Ndugu zangu wapendwa Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Azza wa Jalla kwa kufuata kikamilifu yale aliyotuamrisha na kujiepusha na yale yote aliyotukataza. Ikhwani, anasimulia mmoja katika masahaba wa Mtume radhiallahu anhu akiitwa Usama ibn Zaid, anasema akikitaja kisa chake kwamba yeye na muansari mmoja, yani mtu wa Madina, walimfukuza kafiri mmoja. Huyu kafiri ni kafiri ambaye anastahiki kuuliwa kwa sababu ni katika makafiri wanaowapiga vita Waislamu. Anasimulia Usama, nilimfukuza kafiri huyu nikiwa mimi na muansari mmoja. Wakati tumempata tunataka kumpiga, kumuua, yule kafiri akasema la ilaha illa Allah, akatamka hii kalima ya tauhid. Basi anasimulia Usama, fakaffa anhu al-ansariyu, yule muansari akajizuia, hakumpiga tena yule kafiri. Lakini Usama yeye anasema fata'antuhu birumhi hatta qataltuhu, mimi nikamchoma kwa mkuki wangu mpaka nikamuua. Basi baada ya hapo tukarudi Madina. Tuliporudi Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamfikia hii habari kwamba Usama amemuua kafiri ambaye alisema la ilaha illa Allah. Ilibidi Mtume amuulize sasa Usama, akamwambia Usama, umemuua mtu baada ya kwamba ameshasema la ilaha illa Allah? Aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah? Usama akajitetea akamwambia Mtume, ya Rasulullah, innama qalaha makhafata silah, wa fi riwayatin innama kana mutaawidha. Usama anamwambia ya Rasulullah, yule alisema ile la ilaha illa Allah akijilinda tu, akiitumia ile la ilaha illa Allah kama ni kinga ili tusimpige. Aliisema ile la ilaha illa Allah akiogopea silaha, lakini hakuisema kwa ikhlas. Mtume bado akamshikilia Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, umemuua baada ya kwamba ameshasema mtu la ilaha illa Allah. Usama anaambia Rasulullah, akasema kama ni ngao tukaitumia hii, lakini hajasema kwa moyo wenye ikhlas. Mtume hakumuelewa Usama, bali alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam Usama, afala shaqaqta an qalbihi lita'lama min ajli dhalika qalaha, hivi Usama uliupasua moyo wake mpaka ukajua kwamba yeye alisema la ilaha illa Allah kwa kuogopea panga, uliupasua moyo wake? Usama akawa hana la kujibu. Mtume aliendelea kumuuliza Usama, kwa nini ulimuua? Anasema Usama, anasema fama zala yukarriruha, Mtume aliendelea kulikariri neno akiniuliza kwa nini umemuua, umemuua baada ya kwamba ameshasema la ilaha illa Allah. Hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla dhalika alyawm, mpaka nikatamani bora ningekuwa sijasilimu kabla ya siku hiyo, nikatamani bora ningelisilimu baada ya hili tukio, kwa vile Mtume alivyokuwa anamlaumu Usama, kwa nini ulimuua? Katika hadithi hii mahala ambapo tunataka leo tukumbushane ni hii kauli ya Mtume aliposema afala shaqaqta an qalbihi lita'lama min ajli dhalika qalaha, hivi uliupasua moyo wake mpaka ukajua kwamba kasema kwa ajili hiyo. Hapa ndo mahala ambapo tunataka tukumbushane, ni mahala pa msingi sana. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Usama kwamba wewe hujui yaliyo kwenye moyo wa mtu, na kwa hivyo usimdhanie mtu vibaya mpaka pale atakapodhihirisha mwenyewe lile ambalo analikusudia katika moyo wake, akalidhihirisha kwa maneno yake au kwa vitendo vyake. Lakini wewe usimdhanie mtu kwa sababu ya ishara au alama tu fulani hivi ukapima pima ukamdhania mtu jambo ambalo yeye mwenyewe hajalibainisha kwamba yeye analo hilo katika moyo wake. Maanake mdhanie mtu, mfikirie mtu kheri.
Huyu ni kafiri, lakini Mtume bado anamlaumu Usama, anaambia hujaupasua moyo wake. Sasa hii ni jambo la msingi sana. Waislamu wa leo sisi tunakosana sana, umoja wetu umepungua, nguvu zetu zimepungua, mshikamano wetu. Moja katika jambo linalopunguza mshikamano na upendo wetu ni kule kudhaniana kwetu vibaya. Yaani kila mmoja hana dhana nzuri kwa mwenzake, kila mmoja hana dhana nzuri kwa mwenzake. Ndugu utamwona analalamika, kuwalalamikia ndugu zake, kwa nini hawajanitembelea mpaka leo, hawanitaki tena. Mioyo yao uliipasua mpaka ukajua kwamba hawakutaki tena. Rafiki anamdhania vibaya rafiki yake kwamba yule mnafiki yule, hanitaki kheri mimi, anataka nifeli, anataka nianguke kwenye maisha yangu. Uliupasua moyo wake ukajua hilo unalolisema. Mwingine anasema shekhe fulani anajionyesha usomeshaji wake, kutoa kwake mauidha. Ulimpasua kwenye moyo wake ukajua kwamba anajionyesha. Mwingine anasema tajiri fulani anatoa, anajionyesha tu, hana lolote. Uliupasua moyo wake mpaka ukajua kwamba anajionyesha. Bali mbali na kwamba dhana mbaya inatuharibia umoja wetu, bali jambo kubwa zaidi kufikiriana vibaya ni jambo ambalo linamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla anasema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun, enyi mlioamini jiepusheni na kudhania dhania kwa wingi, hakika baadhi ya dhana hizi ni dhambi tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iyyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabul hadith, jiepusheni na kudhania dhania, hakika kudhania ni mazungumzo ya uongo. Yani mtu anapodhania huwa anazungumza kwenye nafsi yake kwamba wale wananifikiria mimi hivi, wale wananisema mimi, wale hawanipendi mimi, anafikiria tu. Sasa haya mazungumzo yanayopita kwenye nafsi yako, Mtume anasema ni mazungumzo ya uongo, haya ni fikra ya uongo hii. Kwa hiyo wadhanie vizuri wenzako. Mke nyumbani kakutolea neno baya, mdhanie kheri, huenda hili neno kanitolea labda amechoka sana, au labda hayupo vizuri kwa sasa. Si kwamba useme tena ndo hanitaki tena, namtafutia sababu na mimi hivyo hivyo. Mdhanie kheri mtu, lakini usimdhanie vibaya. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alipokuwa anaumwa, kuna mtu mmoja alikuja kwake kumkagua, anaitwa Rabi'. Huyu Rabi' alipofika kwa Imamu Shafi'i akamwombea dua Imamu Shafi'i, akasema Rabi' kumwombea dua Imamu Shafi'i akasema, qawwa Allahu dha'faka ya Imam, Allah aupe uimara udhaifu wako, aupe nguvu udhaifu wako. Imamu Shafi'i ni dhaifu kwa sababu ndo anaumwa. Sasa Rabi' anamwombea dua Imamu Shafi'i kwamba Allah akupe nguvu udhaifu wako huu, aupe nguvu usiwe dhaifu tena. Lakini Imamu Shafi'i akaona haya maneno hayajakaa sawa kilugha, akamwambia Rabi', lau qawwa Allahu dha'fi ala quwwati ahlakani, lau Allah ataupa uimara udhaifu wangu ndo ataniangamiza, ataniondoa duniani. Yani hiyo dua unayoniombea niangamize, kwa sababu ukiomba dua kwamba Allah aupe nguvu udhaifu wangu, udhaifu ukizidi nguvu maanake ndo unakuwa udhaifu mkubwa zaidi. Lakini yeye Rabi hakukusudia hivyo, yeye alikusudia kwamba udhaifu wako Allah aupe nguvu, kwa maana uinuke, usiwe dhaifu tena. Lakini Imam Shafi'i anamwambia kuwa na nguvu udhaifu ni udhaifu kuzidi, na udhaifu wangu ukizidi nitakufa. Lakini Rabi akamwambia Imam Shafi'i, ma aradtu illa khair, mi sikukusudia isipokuwa kheri, nilikusudia kukuombea vizuri. Sikiliza sasa maneno aliyosema Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i alimwambia Rabi, lau da'awta Allaha alayya la'alimtu annaka ma aradta illa alkhair. Anamwambia lau ungeliniombea maapizo, ungelimuomba Allah niangamize, basi mimi ningelijua kwamba wewe umekusudia kheri tu, hujakusudia shari. Mimi najua huo ni ulimi tumeteleza, au haya maelezo unayosema unayasema ina maana nyingine, lakini wewe hujakusudia hiyo. Imamu Shafi'i alimpa udhuru, akajua huyu anayoyasema hayafahamu, lakini anakusudia kusudio zuri. Hakumwambia kuanzia leo iwe ndo mwanzo na ndo mwisho kuja kunikagua, wewe ndo mwanga wangu, wewe ndo kumbe ndo nyie mnaotaka mimi nife. Hakumwambia hivyo, alimpa udhuru.
Alimdhania kheri. Sasa na wewe mpe udhuru mtu, hata kama atasema vibaya kuhusu wewe, hata kama atafanya vibaya kuhusu wewe, mpe udhuru, mdhanie dhana nzuri. Tukiwa tunadhaniana dhana nzuri, basi tutaishi maisha yaliyokuwa bora sana, kwa sababu kila mmoja atampa udhuru mwenzake anapokosea. Lakini sisi mwenzako anapokosea, anapokukosea mwenzako, basi hapo ndo inakuwa mwanzo na ndo mwisho wa mafungamano yako na yeye. Humpi udhuru, hujui wakati kwa nini alisema vile, inawezekana alipitikiwa binadamu. Usipende kuhukumu watu kwa kuwadhania vibaya. Mbedui mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna mraati waladat ghulaman aswad, mke wangu kazaa mtoto mweusi na mimi na yeye ni Waarabu. Mtume, hii imekaaje? Wa inni qad ankartuhu, na mimi nimeshamkataa huyo mtoto, hakuna sisi Waarabu, mimi Mwarabu na mke wangu Mwarabu, mtoto aliozaa mtoto mweusi simuelewi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali huyo mbedui, akamwambia, hal laka min ibli, unao ngamia? Akasema naam, ndio nao. Akamuuliza rangi yao ni ipi hao ngamia? Akasema rangi yao ni nyekundu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kuna ngamia wa ana weusi weusi? Akasema naam, ndio yupo. Mtume akamuuliza, fa annahu, huyu anatokea wapi sasa, wakati mama zake wa ngamia wako wote ni wekundu, huyu mweusi anatokea wapi? Yule mbedui akasema, huyu ngamia mweusi aliyezaliwa na weusi weusi, ya Rasulullah, la'allahu ya Rasulullah naza'ahu irqun lahu, huyu ngamia mwenye weusi weusi huenda labda akapata urithi kutoka huko kwa mababu huko, lakini hawa wazazi wake ni wekundu, lakini yeye inawezekana huko kwa mababu huko kapata urithi huko, karithi huko. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na huyu mtoto wako hivyo hivyo, la'allahu naza'ahu irqun lahu, huenda na yeye wazazi wake ndo nyinyi Waarabu, lakini huenda huko kwa mababu juu kabisa huko kulipatikana huu weusi, na yeye ndo maana akaja mweusi. Haya mazingira ni tata mno, kwamba wewe ni mweusi ukazae Mwarabu au Mchina au Mwarabu akazae mtu mweusi, ni mazingira tata kuamini wewe kukubali kirahisi. Lakini bado Mtume alimtaka huyu mtu amdhanie vizuri mkewe, asimdhanie vibaya. Bado alitaka waishi vizuri na mkewe. Somo kubwa sana hili, mdhanie mwenzako vizuri, hata kama atakusema vibaya, mdhanie kheri, labda hajaelewa yule, au labda alikuwa kwenye wakati wa hasira, basi mdhanie hivyo ili upendo wako uzidi kwake na ili upate usiweke lile fungo. Anasema mmoja katika wema waliopita akiitwa Makhul rahimahullah, anasema mimi raaitu rajulan yusalli wa kullama sajada wa rakaa baka, nilimwona mtu mmoja anaswali, kila akirukuu analia, akisujudu analia. Fattahamtuhu annahu yurai bibukaihi, nikamtuhumu nikamdhania vibaya kwamba analia kwa kujionyesha, nikasema huyu anajionyesha, nimemdhania dhana mbaya. Basi anasema Makhul, mimi ilikuwa tabia yangu nikisoma Qur'ani, nikiswali, yani mimi ni tabia yangu kumlilia Allah, lakini tokea siku niliyomdhania vibaya huyu, fahurimtu bukaa sana, nilinyimwa kulia mwaka mzima. Nikajua tatizo hapa ni ile dhana yangu mbaya kwa yule mwenzangu. Ni lazima tudhaniane kheri, tudhaniane vizuri, tusidhaniane dhana mbaya. Mmoja anasema, anasimulia, anasema nilipotewa na shoka yangu. Shoka yangu iliponipotea nikamdhania jirani yangu ndo aloniibia. Basi wakati ule namdhania jirani ndo aloniibia, kila nikimtazama yule jirani, anasema ninaona mishiatuhu mishiatu sariqi fasi, mwendo wake ni mwendo wa mwizi wa shoka langu. Kalamuhu kalamu sariqi fasi, mazungumzo yake ni mazungumzo ya mwizi wa shoka langu. Mpaka yani zile harakatuhu harakatu sariqi fasi, mpaka zile pirika zake zote ni pirika za mwizi kabisa wa shoka langu. Kwa sababu gani? Ameshamdhania kwamba ni mwizi. Anasema nikalala usiku, nawaza usiku na tafakari, huyu ni mkabili vipi kesho mwizi huyo, nimwambie kwamba wewe ndio ulioniibia shoka langu. Lakini anasema kuamka asubuhi mapema, kumbe mwanangu mdogo lile shoka kaliweka kwenye majani makavu. Nikaliona shoka langu, kumbe mtoto wangu ndo aliliweka sehemu ambayo mimi sijaliona. Wakati huku nishasema kwamba hakuna isipokuwa jirani yangu ndiye aliyeiba.
Anasema hapo nilipomuona tena jirani yangu nikaona kwamba kumbe mwendo wake sio mwendo wa mwizi wa shoka langu, wala maneno yake sio maneno ya mwizi wa shoka langu, wala pirika zake sio pirika za mwizi wa shoka langu. Hapo nikatambua kwamba mimi ndo mwizi, na nilichoiba nimeiba ile sifa ya uaminifu. Kule kumdhania vibaya yule jirani yangu, nimemuibia sehemu ya heshima yake na uaminifu wake, bali nimeuibia pia umri wangu kwa kuhangaika usiku kucha, sipate usingizi vizuri, nikaunyima mwili wangu haki yake kwa kumdhania dhana mbaya. Mimi nikajigundua ndio mwizi kwa dhana mbaya. Angalia katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano wa mdudu mdogo kabisa, sisimizi. Anatusimulia kisa cha Nabiullahi Suleiman, hatta atau ala wadi namli qalat an-namlatu ya ayuha an-namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Suleimani alipofika kwenye jangwa na jeshi lake, basi sisimizi mmoja aliwaambia wenzake, enyi sisimizi nyi, ingieni kwenye mashimo, kwenye nyumba zenu, asije akakukanyageni Suleiman na jeshi lake, nao hawajui. Angalia haya maneno ya sisimizi, wahum la yash'urun. Hakuambia wenzake ingieni haraka haraka, huyu Suleiman ni kiburi, yeye na majeshi wake hawatazami chini, hawachungi vitu hawa, watakanyaga kanyaga tu hapa, hawa hatujali sisi. Hakusema hivyo, aliwaambia hawa maskini hawajui, kawadhania vizuri, kawadhania dhana nzuri, kawapa udhuru. Kwa hiyo akamwambia ingieni, kwa sababu hawa hawalaumiki, hawa hawajui, hawa wanaweza wakatufanyia madhara, lakini wao maskini hawajui. Anawapa somo wenzake. Sasa mtu ushindwe na mdudu basi kumdhania mwenzako vizuri, mpaka useme kwa sababu kasema neno fulani basi nitapambana naye mimi na yeye kuanzia leo ndo mwanzo na ndo mwisho, kwa sababu kafanya kitendo fulani basi hatutopatana tena. Hapana, Uislamu hauendi hivyo. Ni lazima tushikamane, tudhaniane kheri, tupeane udhuru. Useme kwamba huenda kafanya hili, labda akapitikiwa. Endelea kumdhania vizuri kwamba anakupenda mwenzako, kwamba anakutakia kheri. Hili tukiwa nalo sote, basi tutaishi katika maisha mazuri. Tunamwomba Allah tuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri, aiunganishe mioyo yetu.